Jijini Nairobi leo hii wameandamana kufuatia unyakuzi wa ardhi iliyotengewa kituo cha kurekebisha maadili kitakachowasaidia jamii. Wakazi hao wamedai kuwa mwekezaji wa kibinafsi alikuwa ameanza shughuli ya kuwekea ua la mabati kwenye sehemu kabla ya shughuli hiyo kusitishwa na wakazi waliojawa na ghadhabu.
Sisi tunataka tu support kwa serikali. Wakati governor alikuwa Mike Mbuvi Sonko, tulirequest tukasema tunataka rehabilitation center hapa. Kwa message yetu kwa governor mwenye yuko Johnson Sakaja, Kariobangi South hakuna mahali tuko na hall, hakuna mahali tuko na hizi ICT hub president anashinda akisema. So kitu kama hizo tukija tuendiwe tujijengwe hapa, itatu empower na ita empower watoto wengine wetu ambao wadogo hao tunazaa. So hata tukizaa watoto saa hii wanaenda hall Dandora, wanaenda hall Kariobangi. Hapa hakuna.
Mahali ilikuwa hiyo. Alafu sasa kuanzia saa hii msipelekee chief hiyo maneno. Chief mpelekeni mambo ya security na hizo vitu zingi. Hii ingine mkiona najenga tuambieni, tutadili na yeye. Sawa sawa. Lakini ni kama ana avoid kuja kwa ofisi yetu sisi. Kwa sababu ile kitu nilikuwa nataka angekuja hata ningeita hao wengine wakuje huko. But hatutamkubalia. Wacha tuseme tu hatutakubalia afanye hiyo. Juu mimi sidhani hata vile mnasema, mimi siwezi peana ruhusa ati mtu agrab hapa. Siwezi.
Mwingine akijenga, tutakuwa tunaenda wapi sisi?
Meeting point yetu sisi hapa ni kwetu. Ile kitu yenye hatuwezi uza hapa by force.
Naam, ni ghadhabu za